Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba.
Anapigwa? Ni nani anayempiga na kwa nini ampige?
Baba wewe njoo, yani alivyokuja hapa amempiga shangazi kama nini. Unatakiwa wewe ukichelewa kidogo tu shangazi anamuumiza.
Sikiliza, kama kuna uongozi hapo uende ukatoe taarifa. Sawa mwanangu?
Sawa, lakini baba mdogo na wewe wai sasa, yani shangazi amepigwa kama nini. Mimi simu zote nawapigia huko mjini, baba nimempigia simu yake haipatikani. Ndo nikaamua nikupigie wewe baba mdogo uje umsaidie shangazi.
Sasa hebu fanya hivyo nilivyokuambia, alafu mimi nijiandae nije nipambane na huyu anaweza kumuonea dada yangu. Sawa?
Yaani huyo mtu eti yeye kila anayemwona anamuonea tu. Shangazi yangu amefanya kakosa kadogo tu eti anampiga na lifimbo lake. Eti kisa yeye ni tajiri wa mang'ombe, yaani watu wote wanamuogopa. Mimi baba mdogo uje umpige na yeye.
Ah, kumbe unajifanya mbabe. Basi sasa ngoja nije tupambane naye, maana naona nataka kudharau kwenye familia ambazo hazidharauliki.
Baba mdogo uje sasa hivi, mimi nakusubiria kwanza. Mimi wameniacha peke yangu, nipo tu mwenyewe naogopa mpaka mimi ndawafuata. Nikitoa tu kidogo mimi namfuata shangazi yangu huko huko aliko. Nakwambia sasa.
Haya sawa mwanangu, usilie bwana, nakuja. Mimi si ndio jembe lako.
Tamu kusubiria.
Halo. Yaani bado niko huku namtafuta. Yaani Zena mimi hata sielewi. Mama mdogo mwenyewe nimemwacha na yeye huko. Basi sawa. Haya, tutakufahamisha.
Bibi Gati, hebu lekanaga namho mwenuyo. Unene nuwewe twayombelile mpaka yushila. Yakihangishi yeniyo. Jene jule koiwa mbembwe janyani gini.
Nikwambie kitu. Tusingekutana, nilikuwa nakuja nyumbani kwako.
Sanji waliza kwita kinehe. Ulo ni wakubona unyanda wenuyo. Niwachanganyikirwa wangi wandi kwibuja dugiki. Kanga balilomela mihayo tukiyombaga namho.
Sasa naomba umdhibiti huyo kijana wako. Sawa? Mimi wakati wote naweza nikabadili mawazo yangu.
Ndugu wane. Ugaruche masala hangi gabize ga kinehe lulu. Hebu lekanaga nago shi. Lekanaga nago. Nakubingeni wa mwanani shunene kuli bebe.
Mimi nimekulinda sana mzee Domisiani. Lakini wewe naona unataka kujisahau. Yule ni kijana wako. Kwa nini asikusikilize?
Bibi Gati. Nalikuahidia kurushiku lwa lero, nalikamwita nunyanda natuhoye nankwe. Atoshokera hangi na utarakubona hangi umhayo gwenuko. Gutalishokera lulwaka. Yani lero guligashira.
Sawa, ngoja niende kwa mwenyekiti, kuna kikao. Nikirudi tutaonana baadaye.
Sanji. Nalimana twayombile mihayo ya wiza na twilomela ya nyatale na twimala chiza. Gitumo manilile doshi Sanji. Uruka ntura kajupa kamo nushikira ukana changamka hambu kukubera Sanji.
Tutaonana jioni. Wala usijali kuhusu kuchangamuka. Lakini sema tu unanikwaza.
Sanji nalikulomba ino ilekage yamalile kushira, yani lekana kageto yakano kwizukira lulu mhayo gose gose. Yamalile kushira geti yeniyo tusekereke hamo twidimege nkono tuli babudugu bumo dugu wane. Yani unene aho twawungana twi mara moja doshinishisho no mana giki tayari busanji butahaire katokeji. Tusekereke hamo duhu ndugu wane sawa. Nalikulomba tusekere hamo.
Haya, ngoja mimi niende.
Ehe shigiko ya.
Haya.
Alo mama mdogo. Kaka Jeremia nimemuona huku. Mama mdogo, hata mimi sijui cha kufanya. Fanya haraka uwai, uje na watu wa kumshika. Aya, aya. Uwai sasa. Aya. We, Jeremia! Kaka Jeremia! We! Jeremia!
Hivi uchizi ndio kusema analindwa sana na malaika kila alipo? Maana hii ni awamu ya pili na mkosa kosa. Ama ni kitu gani kinachomlinda? Mbona kama anataka kunisumbua sana? Sasa mimi leo nashinda mitaani hadi nihakikishe mtego wangu unamnasa. Na hiki chakula lazima akile, labda sio mimi. Hafa ananisumbuaje huyu ni mwehu wakati mimi sio mwehu? Hivi mimi nafeli wapi? Ngoja sasa hivi niwanyatie hao ndugu zake, maana hao hata hawawezi kukimbia, hawana mbio yoyote.
Hata kama watakuwepo, akikimbia tu mimi naanza naye, na hapo ndipo tutakapokuwa tumewaacha. Nampa wali wake na nyama nakula. Hapo sasa ndo ile bye bye, alazwe mahali pema peponi. Lakini yawezekana akawa kamanda. Mbona kama ananisumbua? Si kamanda huyu? Ana ukamanda gani huyu? Pumbavu tu. Lazima leo ataula wali. Hawezi akawa kamanda kwangu. Kamanda ni mimi na mjomba wangu tu.
Boke. Kwa hii ndo sababu iliyokufanya wewe unilete huko, si ndio?
Ndio Alex, si unajua mimi bado nakupenda. Naomba turudiane ili tulee mtoto wetu.
Hivyo unajua familia yenu ina maigizo sana. Yaani nyie mmeshakosa adabu, mmeshakosa heshima. Unalitambua hilo?
Una maana gani kusema familia yetu ina maigizo? Kwa hiyo umeamua ututusi, si ndio?
Yaani light kama ningelijua familia yenu iko namna hii, wala hata nisingekuwa najisumbua katika mahusiano yetu na wewe. Na wala nisingekutafuta. Yaani sometimes mpaka najutia kwa nini hata tumeingia kwenye mahusiano na wewe.
Naomba usinitukanie familia yangu. Nitukane mimi ambaye nimejishusha kwako na kuelezea hisia zangu. Nitukane uwezavyo, ila sio mzazi wangu.
Sasa huyo unaomuita mzazi wako, tena huyo ndo muongo huyo. He, hivi kweli mtu na akili zako timamu unawezaje kwenda kumlipia mahali mwanamke? Tena hali ya kuwa wewe ni mwanamke unaenda kumlipia mahali mwanamke mwenzako ili akuzalie tu watoto. Wewe unaiona hiyo ni iko sawa sawa kweli kweli?
Hilo linakushangaza wewe kwa kuwa sio asili yako, lakini kwetu sisi ni kawaida kabisa.
Na ndio maana mimi nasema familia yenu ina maigizo kweli kweli.
Na NTEMI akishang'ang'ania jambo huwa hazuiliki kabisa.
Shoga yangu. Hivi unajua yule jamaa nilikuwa nazisikia tu taarifa zake juu juu. Kumbe dude lenyewe ndo lile. Ah, hapana.
Si nilikwambia ukaniona mimi mchawi wako eh? Sasa yule kaka ni anadharau. Unajua dharau? Kijiji chote hiki hakuna asiyemjua. Na ukiangalia Jeremia ni rafiki yake mkubwa. Hey, hapo ndo anakuwa chizi mara hizi mara tatu. Upo
Lakini shoga yangu, yote kwa yote, mimi namuonea huruma shangazi yangu tu peke yake. Kamtwanga na ile fimbo lako unajua eh.
we.
Na singekuwa yule mdogo wake Jeremia, sijui hata angemfanyaje. Yaani angemuumiza unajua eh.
Ha! Mbona makubwa? Lakini NTEMI kafanya vizuri, acha apigwe, maana yeye ndo alinandi aliyesababisha kutaka kufanya hivyo. Mwacha ampige.
Shoga yangu, jiangalie. Naomba ujisikilize. Yule ni damu yangu, si unanielewa? Yule ni mdogo wa baba yangu, mdogo wake baba yangu, si unajua? Sasa basi, hiyo ya kupigwa si amefanyaje? Na kuomba please. Ehe, usinitibue.
Ah bana, na wewe sina kutania tu, si tunaongea tu mwenzako eh? Lakini sasa ulichonishangaza mpaka kinataka kunitoa roho mie Minza mtoto wa watu ni kuniambia kwamba eti leo Jeni ni wa kumrushia maneno Nyanjige kweli.
Oho, yule dada na mdomo mchafu eh? Yaani mpaka mwenyewe amenishangaza.
Tuachane nayo. Kwa hiyo vipi kuhusu ombi langu?
Mimi Alex kuwa na wewe Boke, hilo sahau kwenye akili yako. Sijui unanielewa? Na kitu kingine usichokijua, mimi nipo karibu yako kwa ajili ya mwanetu tu. Vinginevyo isingekuwa mtoto. Yaani ukaribu wangu mimi na wewe usingekuwepo kabisa. Na muda sio mrefu mwanangu utakuja kumchukua na kwenda kumlea mimi mwenyewe. Sababu hii familia siwezi kabisa kuwa na mahusiano nayo. Sababu familia haieleweki, haina maadili. Eh? Familia ya ajabu kama hii inakuwa nao na ukaribu wote kwa sababu gani? Nachomhitaji mimi ni mwanangu. Na hicho ndo kinachonifanya mimi niwe karibu na familia yako. Na kingine ukae ukijua mwanangu nitamchukua hivi karibuni. Wewe na mama yako kuna kitu mnakipanga. Sasa muda sio mrefu nitamchukua mwanangu na nitaondoka naye.
Sawa? Wewe endelea kuwa jeuri. Utonza.
Alexi, hauna ujanja kwangu. Muda sio mrefu kila nitakachokuambia utakubaliana na mimi. Mimi ndiye Boke, mtoto wa Kikulia. Haya ni maisha yangu Alexi. Hizi ni mali Alexi, umekwisha. Nakwambia umekwisha Alexi, lazima nikukamate. Huwezi kukimbia kwenye himaya yangu. Labda mimi sijatokea Ukuliani.
Serina,
Abe,
huyu tena ameshafika hapa?
hajafika baba. Kule kwa Maria hujamkuta?
Nimefika kwa Maria sijamkuta. Lakini pia wakati natoka kwa Maria nikakutana naye njiani. Lakini pia hakuwa naye. Nilipomuuliza alinijibu kwamba ameenda kwa mjomba wake toka jana.
Itakuwa ni kweli ameenda kwa mjomba, maana toka jana nampigia simu yake haipatikani kabisa.
Hivi huyu Zena ananitakia nini mimi? Eh? Yaani Zena anataka kunipanda kichwani, si ndio? Yaani mimba abebee kwangu kwa mzee Simoni, na isitoshe alale nje na nyumbani. Anataka nini? Au mpaka nitekeseke miguu yake awe mlemavu hapa nyumbani?
Lakini baba, kama kweli yuko kwa mjomba, mi sioni kama kuna kosa hapo.
Eh? Kwani wewe unatetea ujinga, si ndio? Eh? Kwanza Mashimba yuko wapi?
Toka alivyoenda kuzurura hajarudi.
Alivyoyaongea yale maneno sikuamini. Kwa urafiki wote ule na dada yangu, alichokisema leo, alichokisema pale, sikukiamini kabisa. Eti anaamua kusema hivi, mpenzi wake au mke wake anayemtarajiwa wa Jeremia sio Nyanjige tena, anayetakiwa kuwa mke wa Jeremia ni Zena. Tena anasema kwa maneno kwa herufi kubwa kubwa.
We, unajua amenishangaza. Ama kweli haiwi mwisho mpaka iwe mwisho. Maisha yanabadilika. Ehe, na Nyanjige yuko wapi?
Kwa kweli dada yangu tangu alivyotoka asubuhi hajarudi. Na hii hali ya kuhusu Jeremia sio kuachizi kufanya, yani imetuvuruga wote. Kila mmoja imemchanganya.
Mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu Jeremia apone. Maana sasa hapa imekuwa gumzo. Hiki kijiji chote kila mtu analizungumzia hili. Halafu sasa cha kushangaza, hivi unajua watu wanajua aliyehusika ni mzee Simoni? Ndio. Hili swala la shangazi yako wala halisikiki kabisa hapa kijijini.
Yaani kijiji mimi sio kina shida gani? Yaani halijaisha hili wameibua lingine. Mzee wa watu wanahusikaje? Au hujui kabisa aliohusika ni shangazi yangu mimi na mama yake Jeremia mwenyewe. Ah, hiki kijiji kimekuwa
Kweli tena. Hapa kijijini hiki ni swala la mzee Simoni tu. Na hata swala la wewe shangazi yako wala halihusiki kabisa.
Zena akifika hapa nyumbani, mwambie asinyanyue miguu yake hapa hata kidogo. Hapa naenda kwa mjomba wenu, na ole wake nisimkute.
Sawa baba, nitamwambia na wala sitamruhusu kabisa kutoka.
Nadhani yule ni mtu mzima. Kwa hiyo sioni sababu ya kuanza kuumiza kichwa kwa ajili yake.
Sasa si alikuandikia barua, yawezekana akawa yuko wapi,
Aisee, sidhani kama nitakuwa na majibu ya hilo swali lako. Yeye kama ameona ni suluhu kumaliza lilotokea, wewe unakuwa na wasiwasi wa nini?
lakini yule si ni baba yako ya, na wewe inatakiwa uwe na wasiwasi kuhusiana na baba yako.
Kwamba nikiwa na wasiwasi ndio inabadilisha nini? Yeye kama ameamua kwenda kujiua, kunywa sumu, kujinyonga, mi hainihusu.
Maria mwanangu,
Wewe koma. Mi sina baba wala nini. Kwanza hapa naona kama unanivurugia hapa. Huyo rafiki yako unayemuulizia mimi sijui alipoenda. Haya, naomba uondoke.
hivi uko sawa sawa kweli? Haya maneno ya kunitamkia kweli huna eti sina baba? Ulijizaa mwenyewe?
Hivi mzee hujaitambua kwamba mimi na roho mbaya eh?
Hilo ndio nimelijua leo. Kweli una roho mbaya, tena mbaya.
Haya. Ondoka. Ondoka. Na sitaki nje nikuone unarudi hapa. Mizee mingine sijui ni michawi. Kwa taarifa yako na wewe mwenzio hamtaniweza. Sepa. Usiniangalie, sepa.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa